Nani alikuwa nakufuata?
Huyu mke wangu, huyu mkubwa mwenye amerudi.
Okay. Kwa hivyo Gideon, mke wako wa kwanza amerudi.
Mimi unanidanganya ati kurudiana, lakini kumbe mnakuja na
Amerudi.
Hebu mpatie simu niongee na yeye.
kwa chini yangu.
Shika simu ongee na yeye. Ongea na Gidi.
Hello? Hello?
Hello, hello.
Habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Elda.
Elda.
Mm.
Elda, kwani nini inaendelea? Sisi tunajaribu kuongea na Gideon, tunasikia unaongea hapo kando. Nini inaendelea?
Unaona?
Ehe.
Huyu alikuwa bwanangu. Tulikuwa tumeachana na alikuwa ameoa bibi mwingine.
Mko mmeachana. Mm.
Sasa venye alikuwa ameoa bibi mwingine, mimi hadi nilikuwa nimepata kazi nimeenda.
Mm.
Akaniambia rudi kwa watoto wako ukae, huyo mwenzako amfanyia ameni.
Mhm.
Mimi nikamwambia ama unanidanganya nitarudi tena mrudiane.
Mm.
Akasema hapana, atuwe rudi kwa watoto wako mkae.
Mhm.
Kwani nilikuja nilipata watoto wamekaa, yaani watoto walikuwa wanatesekana vibaya sana. Hata ungeona watoto hata mpaka majirani wakasema umefanya vizuri kurudi kwa watoto wako.
Mm. Mm.
Lakini niko nimekaa, mimi nilikuwa nimekaa nasikia redio, nasikia Gideon asila nataka kurudiana na Lilian. Sinyera niambie tu ukweli kama anataka kurudiana huyo bibi yake mdogo, mimi aniachane tu na maisha yangu. Kuliko mara huku ako na mimi, huku anataka huyu.
Oh, kwa hivyo ngoja, ayayayayaya. Oh, Elda.
Hana uwezo. Yaani ukiona watoto ni shida, hata kulipia watoto shule ni shida. Walipianga watoto hata shule. Kazi yake tu ni kuoa wanawake na sio mmoja.
Mm.
Wanawanga tu wanawake wakienda ananirudia mimi. Anaona kaa nao ananirudia mimi. Hapo kama wewe unaweza fanya aje?
Kwa hivyo Elda, unaitwa Elda eh?
Eh.
Wewe ulikuwa umekaa hapo nyumbani unasikiza redio unashangaa huyu ni bwanangu anaongea anataka patanishwe na huyo bibi ambaye ameenda.
Na imagine tena na simu yangu amechukua hiyo ndio anataka kuongeako nayo.
No wonder alikuwa anakimbia. Unajua tulikuwa tunashangaa huyu jamaa anakimbia nini?
Hata ni mimi aniambie tu kweli kama ni huyo achukue tu huyo akae na yeye, mimi achane tu na maisha yangu. Mimi sitaki kuwa na mtu mwenye mara huko ako na mimi, mara huko ako na huyu. Sitakuwa na msimamo mmoja kama mwanaume.
Eh. Kwa hivyo Elda, wewe vile umesikia anaongea ndio ukamfuata mahali yuko.
Ndio nikamfuata na nilikuwa nataka niachie ni ukweli ama ni uongo.
Mm. Kwa hivyo msimamo wako ni gani Elda sasa hivi vile umesikia yeye alikuwa anataka patanishe na huyo mwanamke ambaye ameenda?
Mimi aniambie ukweli kama ni huyo, yeye umpatanishe tu na huyo akae na yeye. Na ache tu ndio bibi yake akae tu na yeye. Achane na mimi kunisungusha huko, anaoa mwingine anakuja anakaa, ukikosana anakuja kunichukua mimi.
Mm.
Akikosana anakuja kunichukua mimi. Mbona asimame tu na mwelekeo na sio huyo peke yake.
Kweli. Kuna wengine pia.
Hata wenye wanamjua tu watasema.
Na nilianza kusema wewe jamaa uko na mambo mambo.
Mm.
Unakumbuka nikishuku, nikianza kumshuku.
Nakumbuka Gidi. Yes.
Hebu Elda mpatie simu hapa, mpatie simu tafadhali Gideon.
Hello.
Gideon,
Yes.
uko sawa kweli ndugu yangu? Uko sawa?
Sasa unaona ndugu yangu, acha nikwambie tu Gidi ukweli.
Sasa hivi ndo nataka kuniambia ukweli.
Hivyo venye nimekuambia hiyo heshima haikukuwa, ndio nikaamua nikajitafuta Lilian.
Mm. Mm.
Lakini kama mimi nilikuwa nataka tu nijue ukweli, ndio sasa Lilian aseme tu ukweli, asinisumbue wakati wowote.
Mm. Lilian tayari mamake ameshika simu na amekwambia umkome, umkome completely. Mm.
Sasa ndio nilikuwa nataka nitipitishe sasa Elda akae kwa nyumba yake, nimwambie akae kwa nyumba yake, ajue hapo sasa ndio kwake, na siyafanye vituko vituko zile zenye alikuwa anafanya hapo nyuma awali.
Uh-huh. Kwa hivyo umerudiana na Elda.
Nilikuwa nataka tu nitipitishe Lilian yako na intention gani, pia mimi anikome asinitafute kwa simu, sababu anafika mahali ananitumia message nini nini.
Mm. Okay. Okay, kwa hivyo wewe umemalizana na Lilian, umerudiana na Elda.
Wache Elda akae kwa nyumba yake pia yeye ajue hapo ni kwake.
Na wanawake wengine ambao nimesikia unaoa inside out, unaoa inside out vile Elda ameeleza, au sasa mambo yao itakuwa vipi?
Si Unajua mtu ukifanya kosa wanachukua mambo mengi wanakuwekelea, lakini sasa lile ndio lilikuwa kosa peke yake. Lakini unajua sasa hasira ya mwanamke anasema wengi.
Wewe bwana Gideon umechanganikiwa ndugu yangu. Mimi naomba ukae chini ujiite mkutano ili uweze kujirekebisha tafadhali.
Yes.
Hii mambo ya ku exchange wanawake itakuharibia maisha ndugu yangu.
Yes.
You are only 31 years old. Wachana na mambo mengi.
Yes.
Kama umeamua kukaa na huyu elder, kaa na yeye.
Yes.
Sawa?
Nimesikia,
Wachana na mambo mengi. Lilian tayari mamaka amesema usijaribu tena.
nashukuru.
Ni leta Elda kwa simu. Elda, pole sana kwa haya mambo yote unapitia. Wewe uamuzi wako ni gani?
Mi uamuzi wangu akuwe tu na msimamo, akae na watoto wake, asaidie watoto wake. Juu kila akipata pesa, pesa yake ni kuharibia tu kwa wanawake, na mwanamke akimkulia pesa akimaliza, anaenda anamwacha hapo tena anarudi kwa mimi. Mimi msimamo yangu akuwe tu na msimamo, alinde watoto wake. Kama sio hivyo, mi aniambie tu ukweli, mimi niachane na yeye na nikae tu na maisha yangu.
Na hii mambo anasema wewe pia labda hauheshimu wazazi wake na mambo kama hayo. Unaweza rekebisha hiyo pia.
Mi hata wazazi wake hawana shida. Mi wazazi wake wananipenda sana. Juu kama nimeenda hata nyumbani na watoto, naweza kuja nyumbani niende kwa mama yake, mama yake anachukua watoto kama wake, tunakaa nao, hata mimi naishi kwa nyumba ya mama yake. Kama mama yake anipendi, naweza kaa na mama yake kwa nyumba moja, ananipea chakula kweli. Mama yake anako shida, babake anako shida. Shida inakuanga tu yeye mwenyewe.
Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye ajirekebishe.
Yeye mwenyewe ndiye anakuanga tu na shida.
Okay, haya mrudishie simu tukimalizia, na pole sana Elda kwa haya mambo yote ambayo unapitia. Okay, Gideon, itabidi wewe ndio ujirekebishe ndugu yangu.
Hello. Yes. Ni sawa.
Kama uko tayari kurudiana na Elda, mrudiane, lakini jirekebishe kwa sababu Elda inaonekana ni kama ako tayari kukaa kwa nyumba yake na kwa boma yake.
Yes.
Wachana na wanawake wengi.
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia.
Haya, kwa mengi zaidi napatia na jambo waweze kutoa ushauri, eh?
Asante.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. No wonder this guy was running.
Yes.
Huyu tunashangaa huyu jamaa anakimbia nini? Na si mwanariadha.
Najua hata mimi nashangaa unakimbia ati eh.
Tulikuwa tunashangaa kumbe huyu mwanamke amemsikiza kwa radio. Amemsikiza kwa radio anamkimbiza mbio. Sababu huyu jamaa anarudiana na yule mwanamke mwingine.
We.
Mimi sijaona patanisho kama ya leo. Kwa hivyo wanajambo, ikiwa mngependa kutoa
Ai.
ikiwa ungependa kutoa sauti yako, namba ya simu ni 020.
We.